Na karibu Teachkrest, tunataka tuangalie matumizi ya ka. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Matumizi ya kwanza ya kiambishi ka hutumiwa kuonyesha amri au hali ya ushuruti. Kwa mfano, kacheze, kalale. Ka huweza pia kutumiwa kama kiambishi cha kuonyesha kusudi. Kwa mfano, alienda shambani akalima. Hivyo kwenda kwake shambani hakukuwa kwa kusudi au lengo au nia yoyote, bali kulima. Lengo, shabaha, kadhalika. Kiambishi ka pia huweza kutumiwa kuonyesha mfuatano wa vitendo, yaani vitendo sambamba. Kwa mfano, niliamka, nikasali, nikaogopa, nikastaftahi na kutoka. Pia hutumiwa kuonyesha utegemezi. Kwa mfano, atakayechelewa ataadhibiwa. Hivyo si mtu yeyote tu atakayeadhibiwa, ila ni yule ambaye atachelewa. Pia kuna kiambishi ka hutumiwa kama hijai ya neno. Kwa mfano, kata iliundwa. Pale kata ni nomino ambapo ka, bila ya ka pale hatutaweza kuwa na kata ile inayotumiwa kubebea maji au ile ya kuchotea maji. Kwa mfano neno Kanini alisafiri. Pale ka kwa neno Kanini imetumiwa kama hijai ya neno. Kakamega ni mji safi. Mwingine aje aseme kaka anaimba. Pale itakuwa ni ka ya hijai ya neno. Pia ka huweza kutumiwa kama kiishio katika kauli ya kutendeka. Kwa mfano, pika, pikika. Soma, someka. Imba, imbika. Mfano wa sentensi, shairi lilisomeka vizuri. Tunaona pale imetumiwa kama kiishio cha kitenzi som, kauli ya kutendeka au kufanyika. Pia huweza kutumiwa kama kihisishi. Kwa mfano, ka, wewe ndiye unayenila kivuli. Hivyo unatumia ka kuonyesha kwa umemaka. Pia ka huweza kutumiwa kuonyesha wakati usiodhihirika. Kwa mfano, akamuita mama, akamuita mwanawe. Pale ka iliyoko katika neno akamuita imetumiwa kuonyesha wakati usiodhihirika. Kuna zoezi hapa. Onyesha matumizi ya kiambishi ka katika sentensi zifuatazo. Nitakapofika, karafuu imesagika, alafu kuna jambazi sugu akamatwa jijini. Bainisha matumizi ya ka katika sentensi hizo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Bi Kerubo, kwa heri.